بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada sala wa salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tunaendelea na darsa yetu katika kitabu cha Sharhu Usuli Thalatha, na hii sherehe na Sheikh Ibn Uthaymeen, na kitabu chenyewe asili yake matini yake imetunga Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab kama tulivyosema hapo mwanzo. Na leo tunaangalia katika al-imanu aliposema wa qawluhu wa kutubihi, na vitabu vyake, yani kuamini, maana yake kwani malaika na vitabu vyake. Tumeelekea malaika na sasa hivi tunakuja wa kutubihi, na vitabu vyake. Aliposema qawluhu wa kutubihi, ay al-kutubi jamu kitabi, anasema hii ni jamu ya kitabu, bimaana maktubun, kwa maana ya kitu ambacho kilichoandikwa ndani yake. Walmuradu biha huna, na makusudio ya hii kutubu hapa, alkutubu allati anzalaha taala, vitabu ambavyo viteremsha vitabu hivyo Allah taala ala rusulihi, juu ya mitume yake, rahmatan lilkhalqi, kama ni rehma kwa viumbe. Kafanya hivyo rehma kwa viumbe, kuonea huruma tu viumbe. Wa hidayatin lahum, na vile vile ni uongofu kwa wao, liyasilu biha ila saadatihim, ili waweze kufikia kwa kupitia vitabu hivyo kufikia katika utukufu wao, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira, yani kufikia katika hali yao ya utukufu hapa duniani na akhira kwa kupitia vitabu hivyo. Wal imanu bil kutubi, na kuamini vitabu, yatadhamanu arba'ata umur, inakusanya mambo manne. Ili wewe umeamini vitabu, basi mambo manne haya lazima yapatikane kwako wewe, ndio utakuwa umeamini vitabu. Alawwal, la mwanzo, al-imanu bi anna nuzuluha min indillahi haqqan, uamini kwamba kuteremshwa kwake vitabu hivi ni kutoka kwa Allah haki kabisa, vimetoka kwake yeye. Lazima uamini kwamba vitabu vimeteremshwa kutoka kwa Allah, uamini hivyo kihaki, hasa kwamba hivi vimeteremshwa kutoka kwa Allah tabaraka taala. Athani, ya pili, al-imanu bima alimna ismuhu, kwa vile vitabu ambavyo tumejua sisi majina yake vitabu hivyo, minha, miongoni mwa hivyo, yani ismuhu minha bismihi kalqurani, yani ujue kwa jina lake hasa, kalqurani, kama mfano Qurani alladhi nuzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, imeteremshwa juu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa Taurati, na Taurati ambayo allati ambayo unzilat ala Musa, imeteremshwa kwa Musa sallallahu alaihi wasallam, wal Injil, na Injil alladhi unzila ala Isa, ambayo imeteremshwa kwa Isa vile vile sallallahu alaihi wasallam, wa Zabur, na Zabur alladhi utiya Daud sallallahu alaihi wasallam, amepewa Daudi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma, na amma ma lam na'lam ismuhu, ama vile vitabu ambavyo hatuvijui majina yake, fanu'minu bihi ijmalan, basi tunaamini kwa ujumla vitabu hivyo, kama vyote vitabu mina samaa, kutoka kwa Allah mwenyewe kaviteremsha kutoka juu. Athalith, la tatu katika mambo unakusanya kuamini vitabu mpaka wewe umeamini vitabu vyake Allah, atasdiqu ma sahha min akhbariha, kusadikisha yale ambayo yaliyosihi katika habari ya vitabu, ka akhbari alqur'ani, kama habari za Qur'ani, wa akhbari ma lam yubaddalu, na habari za vile vitabu ambavyo havikubadilishwa, au yuhrafu min alkutubi sabika, au vile pelekwa kinyume vikabadilishwa vile habari zake zile, kama katika vitabu vilivyotangulia, kama nasi zimekuja zimekubaliana na Qur'ani moja kwa moja, basi hizi zinakubaliwa, vile ambavyo havijabadilishwa bado, maelezo ambayo hayajabadilishwa na vitabu vyao hawa vilivyotangulia vimebadilishwa na wenyewe kwa sababu ya kutaka kuondoa yale maelezo yaliyosifia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yasionekane. Arabia, ya nne, la nne la unatakiwa mtu, jambo la nne lilokusanya katika kuamini vitabu, alamalu bi ahkami ma lam yunsakh minha, kuamini hukumu zile ambazo, alamalu kufanyia kazi, bi ahkami hukumu, ma hukumu ambazo lam yunsakh minha, Zilikuwa hazijafutwa bado hukumu hizo zinafanya kazi, kuzifanyia kazi. Waridha bitaslimi bihi, na kuridhia na kujisalimisha kwa hukumu hizo. Sawaa fahimna hikmatuhu, sawa sawa ikiwa sisi tutafahamu hikma ya kuwekwa hukumu hiyo, am lam nafahamha, au hatukufahamu hikma ya ile hukumu iliyowekwa, lakini tunatakiwa tuamini hivyo na tujisalimishe katika hukumu hiyo. Wa jamiu alkutubi sabiqa mansukhan, na vitabu vyote vilivyotangulia mansukhan, vimefutwa bil Qur'an, kwa Qur'an al-azim, Qur'an tukufu imefuta vitabu vyote vile. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah ta'ala, wa anzalna ilayka alkitaba bilhaq, na tumetelemsha kwako wewe Muhammad kitabu kwa haki, musaddiqan lima baina yadayhi, chenye kusadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, min alkitabi, katika vitabu, wa muhaiminan alayhi, na pia yenye kuvihukumia vitabu vile, yani hukumu zake zote zimehukumiwa katika Qur'ani ya vile vitabu. Kwa hiyo vile sio mansukh, hukumu zake tena mansukh, isipokuwa ile ubaki kama inakubaliana na Qur'ani sawa, lakini kinyume basi hukumu ile haichukuliwi tena. Al-Maida, Suratul Maida 48, ai hakiman alayhi, yani Qur'ani yenye kuhukumia juu ya vitabu hivyo. Wala hadha, bana juu ya haya basi, fala yajuzu al-amal bi ayi hukmin min ahkami al-kutubi as-sabiqa, haijuzu kuifanyia kazi hukumu yoyote katika hukumu ya vitabu vilivyopita, illa masaha minha wa aqarrahu al-Qur'an, isipokuwa ya habari ambayo imesihi katika habari hizo na Qur'ani ikaikubali habari hiyo, ikaelezea kwamba hiyo inafaa kufanywa kazi, hapo ndio itafaa kuifanyia kazi. Nafikiri darasa yetu itakuwa haya ni mambo manne ambayo yanakusanya katika kuamini vitabu kwamba lazima uwe nayo haya. Kama tulivyosema, la mwanzo kuamini kuteremshwa kwake kwamba ni haki kutoka kwa Allah. Ya pili kuamini yale ambayo tuliojua katika vitabu hivyo, yani majina yake na vile ambavyo tuvijua tunaviamini kwa ujumla. Ya tatu kusadikisha yale ambayo habari zilizosihi mule kama habari za Qur'ani na katika vitabu vingine ambavyo havijabadilishwa vizindao kinyume habari zake katika vitabu vilivyotangulia. Na rabia kuifanyia kazi yale ambayo hayakufajafuta hukumu zile ambazo hazijafutwa na kujisalimisha katika hukumu hizo, ikiwa sasa tumefahamu maana yake au hatujafahamu, lakini tunatakiwa tuifanyie kazi, na kwamba hukumu vitabu vingine vile vyote ni mansukhu kwa Qur'ani, isipokuwa habari ambazo zimesihi na zimekiriwa na Qur'ani inaweza kufanywa kazi, lakini haitojuzu kufanya kazi habari nyingine za vitabu hivyo zinazokwenda kinyume na Qur'ani, kwa sababu zishafutwa tayari hukumu hizo. Insha Allah Taala tutakuja kuangalia thamaratu, matunda, darasa inayofuata, kwa sababu imani ni vitu vyote ukiamini basi kuna matunda yake yanapatikana, yani faida inayopatikana kwa kuamini huko. Hii itakuja katika darasa ijayo insha Allah Taala. Alyawm naktafi bihadha, leo tutatosheka na hapa biidhnillah, tutakuja kuendelea katika darasa ijayo biidhnillah tabaraka taala. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.